Nchi yetu inaingia katika zoezi la sensa la kuhesabiwa watu na mali zao, watu na makazi yao, sio watu na mali zao, watu, sensa ya watu na makazi. Jambo hili ni jambo jema kwa maslahi ya nchi yetu. Ningependa sana niwakumbushe, kwa sababu sisi viongozi wa dini katika jumla ya majukumu yetu ni kuisaidia serikali katika yale ambayo yanayokubaliana na sheria yetu, yale ambayo yanayoafikiana na Qur'ani yetu, tunatakiwa tuiunge mkono serikali. Na zoezi la sensa ni zoezi ambalo limethibiti katika Qur'an, mahesabu yote, udhibiti wote, nyinyi mmesoma mnajua ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata sisi ana sensa yetu sote, ana hesabu ya viumbe wake waliokufa tokea Adam mpaka leo, ana hesabu ya viumbe wake walio hai mpaka leo, ana hesabu Mwenyezi Mungu hata idadi ya nywele zetu tulizonazo, adadu raml, idadi ya michanga Mwenyezi Mungu anaijua, adadu al-awraqi wal ashjar, idadi ya majani na miti Mwenyezi Mungu anaijua, idadi ya samaki baharini anaijua, idadi ya wanyama walio porini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua, na anatoa riziki kwa idadi hiyo. Wa ahsa kulla shay'in adada, kila kitu Mwenyezi Mungu amekidhibiti kwa hesabu. Hiyo ni sensa, hiyo ni sensa. Wa ahsa kulla shay'in adada, kila kitu Mwenyezi Mungu amekihesabu amekidhibiti kwa kukihesabu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, kila kitu tumekidhibiti kwa kukihesabu. Hiyo ni sensa ambayo Qur'ani inazungumzia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnajua hata alipokuwa pale Madina alimwambia Hudhaifa na masahaba wengine, uhsu li, uhsu li kam yalfidhu alislam, ay uktubu li, niandikieni mimi wangapi wanatamka Uislamu, wangapi ni Waislamu. Anataka kujua katika Madina yake kuna Mayahudi pale, kuna Manasara, lakini anataka kujua Waislamu ni wangapi. Na masahaba anasema fakatabna alayhi kaita wa kaita wa kaita, tukamwandikia Mtume na wakampa ile hesabu ya masahaba waliopo pale au Waislamu waliopo pale Madina. Ni sensa. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi Waislamu, na tunasema hivyo kwa sababu wako watu ambao wanawazuia Waislamu kuhesabiwa, eti wanasema kwa sababu za kiimani. Hakuna sababu ya kiimani ambayo inamzuia Muislamu kuhesabiwa, na hakuna andiko ambalo Qur'ani au Sunna au hata ijmaa ya mwanazuoni yoyote, hakuna ijmaa ya wanawazuoni wote kukataza jambo hili. Wala aslu fil ashiya'i al-ibaha, hakuna nasi yoyote inayomkataza Muislamu kushiriki katika mambo kama haya ya manfaa katika ulimwengu huu. Kwa nikasema na hili tutashinda kesho, kesho kutwa. Ni vizuri tukatoa ushirikiano kwa makarani wa sensa, tukaisaidia serikali yetu, tukamsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jukumu letu kama viongozi wa dini katika yale ambayo ya kutii mamlaka ni lazima tutii, vinginevyo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq au fi ma'siyati Allah. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze ili serikali yetu iweze kutekeleza hayo kwa ajili ya kuweza kuhudumia jamii yetu. Akhiran, niwashukuruni sana kwa niaba ya ndugu yangu kaka yangu Sheikh Hussein kwa kuhudhuria katika jambo hili. Said, umesema umetoka safari na bado uko safarini na ndege inakusubiri. Usiwe na wasiwasi, utawai na biriani la hapa ule japo kidogo utie baraka, hakuna shida. Hata ukitaka raida ya kukukimbiza pale airport, sasa hivi itakukimbiza kingora haraka mara moja, dakika 5 uko airport. Kwa hiyo Saidi babu, usiwe na shaka, tulia, wajukuu zako wako hapa wanapenda, hata utie baraka kidogo ikiwezekana. Airport na leo ni Jumapili, wala hakuna foleni. Sheikh Shaaban, tunakushukuru, walilahi alhamdu.
Mwenyezi Mungu akujaza kila la kheri. Kijana wenu Hussein anawashukuru sana na amefarijika sana kuwaona katika hadhara hii na mashekhe wote na wote mliohudhuria. Lakini kwa namna ya kipekee pia tumshukuru sahibul bait, mwenye nyumba hii, kaka yetu, rafiki yetu Bwana Nilesh Suchak el Maaruf. Mwenyezi Mungu amjaza kila la kheri. Ni mtu ambaye amejitoa sana katika mambo ya kheri, na hata shughuli ya mwaka huu naona imezidi ya mwaka jana. Mwaka huu mambo yamekuwa makubwa zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka jana hii haikuwepo. Hii ni bid'a. Imeleta mwaka huu ni bid'a kabisa, hii haikuwepo hii. Tofauti na mwaka jana. Lakini mwaka huu mambo yamezidi. Nilesh amefanya mambo makubwa. Hata turubai hili ni la kipekee kabisa. Mambo kule ni mazuri alhamdulillah. Kwa hiyo ni shughuli ambazo inna Allaha jamilun yuhibbul gamal. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mambo mazuri. Ukiwa nacho tumia. Uislamu ni dini ya matanuzi. Mungu kakupa neema, tumia. Hakukupa masala mengine. Sasa huyu jamaa neema anayo na anaitumia vile Mungu atakavyo, sio? Huo ndio Uislamu. Sio Uislamu tu wa kuvaa makoti yaliyotoboka toboka, alafu nasema udarueshi nini kanzu, haiwezekani. Tunaona kakangu pale kapendeza na kizibao chake kinakwenda sana kofia. Ndio Uislamu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kwa hiyo mambo hapa ni mazuri. Mungu amjaze kila alkhairi kaka Nilesh na wote marafiki ambao wameshirikiana kufanya jambo hili insha Allahu Taala. Kwa uchache haya, kaka Hussein, Sheikh langu, nimefikisha salamu zako za kuwashukuru wote ambao walihudhuria. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ustadh Ibrahim Adhana.